Umetujia kwa kheri, mwezi mwema wa imani, tunakuomba ghafari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Katika mwezi mtukufu Ramadhan, huu mwezi hakika unabadilisha watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, unaongoza watu. Mwanadamu sisi sote tuna madhambi mengi tumeyafanya, kando na madhambi ambayo yanampata kila mtu, lakini baadhi yetu tuna mambo ambayo yamekuwa kwetu sisi ni uraibu, ni vigumu kuacha. Unasikia roho yako nzito kila ukifikiria jambo lile kuliacha. Kuna wale ambao wametihiniwa na uvutaji wa sigara na uvutaji wa bangi na kuangalia picha chafu na uraibu mbalimbali ambao labda sisi leo Waislamu tumekumbwa nao. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa katika kubadilisha ada mbaya kwenda katika ada iliyokuwa nzuri, na tunasema al-injaz fi shahr Ramadhan, yani mtu kufaulu au kufanikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwanadamu anaweza angalau kubadilisha jambo moja, na hakika lau utaweza kubadilisha moja katika tabia zako mbaya ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, aidha ni uraibu uache, aidha ni tabia mbaya uache, aidha ni ibada ilikuwa imekushinda ukaitekeleza, basi tutakwambia anjazta fi shahr Ramadhan. Usikubali siku 30 za mwezi mtukufu Ramadhan ziishe bila ya wewe kuwa na injaz, angalau kubadilisha jambo moja. Unayevuta sigara, amua kuwa mwaka huu Ramadhani hii nataka iwe ni usaidizi wangu wa kuacha uraibu wa sigara. Unayevuta bangi, unayeangalia picha chafu, au yoyote mwenye uraibu wa aina yoyote, atumie mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa ndio mwezi wa uongofu. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani imeteremka Qur'ani, akasema Mungu hudan linnas, na Qur'ani ambayo imeteremshwa na Mwenyezi Mungu isiyokuwa na shaka ndani, Mungu asema hudan lilmuttaqin. Funga mwezi mtukufu wa Ramadhani upate takwa. Ramadhani itakuongoza katika takwa, takwa itakuongoza katika kuisoma Qur'an, Qur'ani itakuingiza katika wacha Mungu. Almuhimu, yote haya ukiyafikia utaweza kuacha yale mabaya uliyoyazoea. Ramadhani ni fursa dhahabia, fala tudaihu, usitupe fursa kama hii. Wasallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطاء.